Ni wastaarabu, sisi tunasema tutacheza. Umeona tofauti hiyo? Haiwezekani mtu kama akili hana na wewe ukawa akili yake ilivyokuwa mbovu tumuendekeze na sisi vile vile. Haiwezekani. Simba ni timu ya mpira. Simba ni timu ya mpira, ni tofauti na Yanga. Falsafa za Yanga na za Simba ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Simba lazima tupeleke timu na la siku hiyo lazima tushinde. Hiyo ni lazima, sio ombi. Lazima tushinde na tupeleke timu, tuchukue ubingwa wa NBC na kumfunga Yanga. Maana hii itatokea tokea nchi yumbwa haijawahi kutokea kwamba mechi hii kama fainali unamfunga mtani na ubingwa unachukua. Kwa hiyo sherehe itakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo wana Simba kokote pale walipo, dabi mtu asikudanganye, dabi ipo na tutaenda kucheza tarehe 25 na hatumuogopi mtu yoyote. Hatumuogopi mtu yoyote. Yanga hatuogopi sisi. Simba imekamilika. Haiwezekani tumecheza kombe la shirikisho barani Afrika alafu wetu tumuogope Yanga Afrika. Itakuwa vituko hivyo. Simba timu kubwa. Na niwaambieni Simba hii ilistahili kucheza kwa World Cup kama kina Raja Casablanca. Ilistahili kwa sababu wanapocheza wana tofauti na Simba.
Eh bwana we.
Mimi sio nakwambia kwa mfumo wa mwalimu Fadlu, kombe la dunia tungecheza hata robo.
Eh bwana.
Si wale wanavyo kina National wanavyohangaika, Dortmund wanavyohangaika, umeona kina Inter Milan wanavyohangaika. Simba ingeingia mle angewasumbua. Simba kina Mpanzu huyu wangepata wakati mgumu mno. Kwa hiyo tusubirie 2027 Simba Sports Club kwenda kombe la dunia. Na nikueleze kitu. Kuna watu wanaichukulia Simba poa na baadhi watu wa Simba wenyewe wana hofu na timu yao. Ila mimi nawatoa shaka. Tarehe 25 kwa mipango ambayo tumeweka na huu kimya mlioona ni ukimya kwenda kummaliza Yanga Afrika tarehe 25.
Moja ya maswali ambayo wanajiuliza sasa hivi mashabiki wa Simba Sports Club ni injury ambayo imepatikana kwa Chasambi. Endapo Chasambi atakosekana kwenye dabi, unaona kwamba kutakuwa kuna pengo ama hakuna?
Kwa aina ya mfumo wa mwalimu hata cha Simba isipokuwepo, kwa sababu cha Simba kuna mechi nyingi hachezi na Simba inapata matokeo. Kwa hiyo tarehe 25 mimi natangaza kiama kwa Yanga Afrika, wakae mguu sawa. Tumekuja kivingine. Ndio maana safari hii dabi hakuna mtu aliyezungumzia, mpaka viongozi. Kwa hiyo leo rasmi tunatangaza tarehe 25 Yanga waje wima. Ndio siku wanaenda kuadhirika ndani ya Benjamin Mkapa. Na kuna kazi nimeifanya mimi wiki nzima hii. Kuna kazi sitaki kuisema, ila Yanga wamekwisha. Nisikize maneno yangu.
Bana, mchungaji tuambie.
Beba maneno yangu nayokuambia. Ukitoka uwanjani pale niulize, mchungaji, kwa nini Simba hajachukua ubingwa? Simba ni bingwa mpya wa kombe la shirikisho. Kombe la shirikisho, kombe la NBC Tanzania bara siku ya Jumatano. Baada ya saa 12 niambie mchungaji ulisema na imetimia. Nikwambia kitu nisikilize mimi. Simba ni bingwa mpya. Yanga sasa hivi hana lake. Ndio maana sasa hivi wanawezeka. Wanatulazimisha tuseme. Tuseme nini wakati tarehe 25 ndio siku ya dabi? Mbona hamsemi tuseme nini? Wewe unaandaa mechi tarehe 25 wakae mguu sawa. Kwa hiyo wana Simba kokote walipo, mechi ya tarehe 25 iko pale pale na Simba ndio bingwa mpya wa kombe la NBC mwaka huu.
Bana mchungaji, shukrani sana.
Asante sana na Mungu awabariki sana.